Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Mungu ni neno, wala si jengo, wala sio dhehebu, wala sio dini, wala sio Pentekoste. Yeye ni neno, na ni neno lililo hai, na ni neno la uzima. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie kwamba uzima wetu sisi upo kwenye neno. Manake uzima wetu sisi upo kwake huyu Mungu ambaye ni neno. Kwa amesema katika maisha tunayoyaishi chini ya jua tumtegemee yeye. Na katika hali ya kumtegemea yeye, maana yake maisha yetu sisi yawe kwenye kutembea kwenye misingi ya hili neno. Tutafakari sana neno. Tunapokuwa tunatafakari neno, tunampa nafasi yeye Mungu ambaye ni neno. Akikaa ndani mwetu kwa wingi, shida, dhiki na matatizo havitakuwepo kwetu. Manake magonjwa, changamoto unazopitia hazitakuwepo kama ili neno utalifanyia kazi. Sawa watu wa Mungu? Neno watu wa Mungu. Yaani Mungu sio kama sijui dudu la namna gani, hapana. Haya ni maarifa, tumechelewa muda mrefu. Yeye ni neno, lakini neno lililo hai. Neno lililo hai. Neno la Biblia halifanyi uhai kwetu, lakini neno la Mungu ndani ya Biblia linatengeneza uhai kwetu. Hata ibada ya jana nilijaribu sana kusema watu kwamba tunapokuwa na neno, tunapotafakari neno, manake tunamwalika Mungu anakuwa jirani na sisi. Lakini unakuta mtu hana neno. Shetani tunamuua kwa neno. Magonjwa tunayaondoa kwa neno. Shida mbalimbali na changamoto tunaviondoa kwa neno. Zingatia sana hilo. Neno la Mungu linasema fahamuni, hapana, linasema hivi, kwa maana hayo yote mataifa huyafuata. Hayo yote watu wa mataifa huyafuata, huyafanya, huyatenda. Naomba makini sana, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Tuko chini ya jua, watu wa Mungu. Pana huduma za msingi za kijamii chini ya jua. Hizi huduma za msingi za kijamii ndizo zinazotufanya ubize chini ya jua. Tunamsahau hata Mungu ambaye yeye ndo aliyekufanya, yeye ndo aliyetufanya tuwepo chini ya jua. Kwa hiyo Mungu amejua, Mungu amefahamu ni nini kinachotufanya sisi tuwe bize tusimtafute yeye.
Manake chini ya jua wanadamu wanahangaika na vitu vingine vya hii dunia kuliko Mungu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Ndio maana Mungu katika hilo neno lake anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Hapa sasa chini ya jua tunatenganishwa sasa. Sisi ambao tumepata neema ya kuwepo kwenye hii madhabahu ya Mungu, tukisikiliza neno la Mungu, tukimsikia huyu Mungu anatukumbusha, anajua kabisa kwamba hapa duniani na sisi tunataka kula, na sisi tunataka kuvaa, anajua kabisa. Lakini anatukumbusha ni kwa nini hatumtafuti yeye, tunawekeza kipaumbele maisha ya kimwili. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, hayo yote watu wa mataifa wanayahangaikia, na wanavyoyahangaikia hawajapata neema ya kukumbushwa liwapasalo kulifanya watu wa mataifa. Lakini wewe umepata neema leo, uko mara hapa, Mungu anakukumbusha tulia. Mungu anajua. Unajua huyo pepo tunatoka kumshughulikia hapo, amesema shughulikia na wako. Wewe umejaliwa kushughulikia kondoo, mbuzi wa nini? Amemaanisha sana. Unaweza mkaona kama ni kitu kidogo, lakini Mungu ni wajibu wake kumrejesha yule mbuzi awe kondoo. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Tuko chini ya jua. Watu kwa sababu ya haya ya chini ya jua wanaamua kuwa mbuzi. Walikuwa kondoo, lakini kinachowageuza kuwa mbuzi ni haya mambo ya dunia. Watu wako bize kusikia neno la Mungu, hawana muda. Kwa ufupi, hawana muda wa kumsikia Mungu aliyewaumba. Ni hatari. Huu ni wakati wa uamsho. Tunaposema ni wakati wa uamsho, Mungu anaweza akarudi ghafla. Umetingwa. Lakini leo amesema tukumbushane. Anajua kuvaa kwako ni muhimu. Anajua Mungu. Kutingwa na biashara, anajua. Mungu anavijua tunavyovihangaikia chini ya jua. Watu wako bize bwana. Cheni masiala. Watu wako bize. Hata kama kumsikia Mungu. Watu wamejaribu hata kutengewa siku hata moja tu ya kupata nafasi ili amsikie nani? Mungu. Hawana huo muda, wako bize. Wako bize watu. Wako bize. Jitathmini ratiba yako kuhusu huyu Mungu Ambaye ndiye aliyekuumba kwa mfano wako. Umeipangeje? Ujumbe unasema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mengine yafuate. Mimi nimetumwa tu bosi. Nimetumwa nilete ujumbe nikukumbushe kwamba katika maisha unaoyaishi chini ya jua, kipaumbele chako mpe Mungu kwanza. Toa ratiba ya kumsikia Mungu. Mungu kwanza, mengine yafuate. Lakini wanadamu, hata sisi tunaosema tumeokoka, ndani ya uokovu Mungu tumempa nafasi ya tatu. Lakini haya maisha ya duniani ya kuhangaikia kula, kuhangaikia kuvaa, ndiyo tunaoamka nayo, ndiyo yenye kipaumbele, baadaye ndipo anafuata Mungu. Lakini Mungu anatukumbusha, anasema yeye kama ni baba yetu, kama ni Mungu tunayemwamini, anayajua haya ambayo wa mataifa wanayashughulikia, yeye anajua. Tusisumbuke nayo. Kwa ufupi, Mungu anashauri kwamba hayo unaosumbukia hayo yasikuumize kichwa. Leo sijui leo nitaishije, sijui leo nitakula, sijui leo. Mathayo 6. Mathayo 6 Mathayo 6 mstari wa 25, mstari wa 25. Umepaona? Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Unakumbushwa likupasalo kuliishi kama kweli umeokoka katika roho na nini kweli. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Sio tukajisahau sasa. Watu wataacha hata kufanya kazi. Leo hii kanisa lilipofika duniani ni kwa sababu ya kutofahamu kupambanua neno la Mungu. Mtu akisoma tu juu juu hivi anasema sasa msisumbukie maisha yenu. Sasa nini? Kukaa ni kusali tu, kusali tu, kusali tu. Tufanye kazi. Ndani ya watu wa Mungu. Lakini ndani ya hiyo kazi Nani unayempa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako? Kwa makini sana hapo. Yesu alilenga nini? Ujumbe unaongozwa na mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni kiongozi. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Mnywe nini? Tunashauriwa na tunakumbushwa. Leo hatuna matokeo, kanisa halina matokeo, ni kwa sababu halijatambua likae kwenye nafasi gani. Wewe uliokoka usimame kwenye nafasi gani? Nafasi yako kwa Mungu ni ipi? Njia ya msalaba ni maarifa. Msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Yesu alitambua kwamba mwanadamu chini ya jua kinachomsumbua kwenye akili yake, kwenye ufahamu wake ni kula, kunywa na kuvaa. Sasa hapa watu wataninukuu tofauti. Sio kunywa pombe, sio kunywa vileo. Maana ndio hapa angesikia Yesu mbona alisema? Kwani neno kunywa ni kunywa pombe tu? Pia tunajiongeza, unasikia watu wa Mungu. Maana hapo sio kazi za watu inakia wako wanashughulikia sana kunywa tu, kunywa mapombe. Sawa. Ni nini kwa nyakati na huo wakati, hiyo jamii kwenye maisha yao, kipaumbele chao kinachowapa ubize na kumwacha Mungu ni kitu gani? Kwa mfano Njombe, kilimo kinawapa ubize sana watu. Kwa tunapoleta injili kama hii, tuna uwezo wa kuhubiri zaidi kuhusu ukulima. Watu wengi wako bize na mashamba kuliko kumtafuta nani? Sisemi msilime, lakini huo ubize wa shamba unatakiwa mtegemee nani? Mungu. Mungu kwanza. Tunaposema Mungu kwanza, ni maana yake mfumo mzima wa maisha katika huduma za msingi za kijamii, mpe Mungu nafasi, yeye ndo afanye. Usitumie akili yako wala elimu yako wala pesa yako. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Neno linatukatalia kabisa. Neno kusumbukia kuna maana nyingi. Sio kwamba Yesu alisema msifanye kazi, usijishughulishe. Hapa naomba mnielewe sana. Kwani unateseka? Babako yupo, ana kila kitu, wewe unahangaika tu. Watu tasikia hadi huyu jamaa bwana. Yaani mimi ndo angekuwa ndo babangu yule mimi. Yaani huyu anayehangaika anapiga debe stendi ni mtoto wa fulani. Kuna shida gani? Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi Ya mavazi? Mwili, kumbuka thamani. Uhai wapo wa kwako uko kwenye nini? Ombeni sana utulivu leo. Na hiyo mbinu shetani anaitumia sana kwenye kanisa kuwapa ubize watu. Tafuta pesa. Sininukuu vibaya, sisemi usitafute pesa. Naomba makini. Kumbuka nimesema kipaumbele chako katika kazi zako za mikono, katika maisha yako au shughuli zako, katika huduma za msingi za kijamii zinazokufanya uwe mtu kati ya watu chini ya jua, kipaumbele ni nini? Mimi ndio lengo langu la ujumbe wa leo. Tumemsahau mno Mungu. Na kama hatujamsahau Mungu, hatuna uwezo wa kumtegemea Mungu, ingawa tunamtaka Mungu awe katikati yetu. Watu wanahangaika sana sana, hawapati. Unaona sasa? Alafu si mnamkumbuka mtu mmoja nilimwambia, sasa wewe, hata mimi nilienda shambani nilikopa ili nikalime, ulivuna? Sikuvuna. Alitumia akili yake kwenda kukopa. Na ukienenda kwa akili yako bila huyu Mungu, utarudi mtupu. Mwambie kitu, maana ya kurudi mtupu. Kama kuna mahali umekopa, hujatumwa na Mungu, hilo deni limekula kwako. Ukimtegemea Mungu, amehusika kwenye kukopa, atalipa Mungu. Hamjanielewa? Nimegusa pabaya. Naomba nipite, naomba nipite. Nimegusa pabaya. Simuona watu wameinama. Ukiona watu wanasema, unajua kwamba hilo neno hamna. Ukiona watu kila mmoja anainama chini, wameguswa. Lengo la ujumbe wa leo ni Mungu kwanza. Yaani maana yake umtegemee kwanza nani? Mungu. Ndipo mengine uende ukayafanye. Akili yako haina nafasi, elimu yako haina nafasi, wala pesa yako haina nafasi. Kwani natamka kwa nini? Kama una pesa nyingi, lakini hatuoni faida hiyo pesa. Watu wa Mungu, niwaambie kitu. Kuna neno moja tunaitumia kwenye Kiswahili inaitwa ninge. Ninge. Unajua ile neno linakuja baada ya kufanya. Ningejua nisingeenda shambani. Ningejua nisingeenda kukopa. Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba ukienda kukopa pale usipolipa unaenda jela? Ulikuwa hujui? Sasa neno ninge. Wengi tunafanya kazi zetu, huduma za msingi za kijamii kwa akili zetu, ingawa tumeokoka. Lakini haya mambo wanaoyafanya watu wa mataifa ya kutafuta chakula, kuvaa na shughuli zinginezo, Mungu anajua kwamba na vyenyewe vina umuhimu kwetu. Lakini ili tuvipate bila ugumu wowote, lazima Mungu kwanza Yeye ndiye atangulie kwenye kazi zako za mikono. Haleluya. Wengi kanisa tuliokoka, shughuli za mikono tunatumia akili zetu kuliko Mungu, ingawa tumeokoka. Ndio maana hakuna matokeo. Kwa nini mtu anakurupuka tu? Anakurupuka tu kufanya anayotaka. Alafu yakiharibika linatokea lile neno ninge. Ninge. Lakini kwa ujumbe huu Mungu anatukumbusha na anatuhakikishia kwamba hivi vitu alivyovitamka hapa kwake, kwa wewe unayemtegemea huyu Mungu wa Homina, ni kitu kidogo. Fanya kazi ya kumtafuta yeye kwanza, awe na nafasi yeye. Mwanangu, ile swala dogo sana. Amua. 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 Umefunga ile biashara basi kwa sababu unataka akili yako na umefungua.
Wapo kutengeneza.
Wapo?
Kutengeneza.
Kwa nini ulienda pale ukijua kama watatengeneza wiki? Tukujua. Maka simama. Ukujua mwanangu.
Maana pale kulikuwa na mabanzi yalikuwa bado kidogo.
Ukujua unavyoenda kulipia pale na kuanzisha biashara, ukujua huo mwezi kwamba wataanza kukarabati?
Sikujua, hakuniambia yule mama.
Ulienda kwa akili yako.
Amen.
Unajua kuna kamtindo fulani hivi mimi naogopa sana kwa nyinyi wanangu siku hizi. Wao mnakuja kutimiza sheria. Kila kitu umemaliza, umeamua. Yaani unakuja tu kutimiza nini? Ionekanike tu mtume naye aliambiwaga. Kabla hujafanya lolote, mshirikishe Mungu. Ninaposema hivyo mtasikia Mungu mwenyewe huyu. Mtafeli sana. Nishirikishe. Tulia. Neno ninge huwa linakuja baada ya kuharibika. Lakini Mungu anasema anajua mahitaji yetu. Anajua wewe leo unahitaji kula na wanao. Anajua. Anajua unataka kuvaa. Anajua. Ndio lengo la huu ujumbe. Au hujapasoma? Au hujapasoma? Ulifikiri lengo la huu ujumbe ni nini? Ulifikiri lengo la huu ujumbe ni nini?
Kumtanguliza Mungu kwa kila jambo.
Na unaishi hivyo?
Ndio.
Mbona mna matokeo?
Yeah.
Sijayaona mimi. Sio mimi unayeniona. Huyo unayesema ameachilia hajayaona. Kila alichokuandalia na namna ulichonacho si kile.
Amen.
Ongeza nguvu kwa ajili yake kuliko neno ninge.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu tuko busy sana chini ya jua, ndio maana hakuna matokeo. Lakini ili matokeo yawepo, hapo naomba mninukuu vizuri sana. Ili matokeo ya maisha yetu yawepo, lazima Mungu apewe nafasi ya kwanza. Mstari wa 31 unasema hivi.
Mstari wa 31 unasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Shida nini? Unajua ni anacho. Huyu mtoto mdogo tu unawahi kwenda kujitegemea. Shida nini? Unajua haya maisha ndio maana kuna inatunga mimba, inaenda miezi unazaliwa. Yaani ndio kuishi hivyo. Sasa wewe upo tumboni kwa mama yako unaanza biashara Msumbiji. Sasa unakimbilia wapi? Mimi sitaki shule, naenda kutafuta maisha. Unakimbilia wapi? Wale ulioacha shule wanakuja wanakupita. Maana yake chini ya jua tunajitengenezea mazingira magumu wenyewe wakati baba yetu yupo na yuko vizuri. Baba yetu hapungukiwi. Ni mfano watu wa Mungu. Hata familia ziko mjini hapa. Hata wewe mwenyewe ukimwona unamshangaa. Hivi huyu ndo anayehangaika. Maana watu wanacho kwanza kuuliza wanauliza, hivi ni mtoto wa nani? Kwa maisha anayoishi. Si mtoto wa mzee Mwepera. Yupi? Yule wa Igongolo. Yule mwana tunamfahamu, shida nini huyu mtoto? Pe maiki mzee Mwepera, nataka kuongea kitu inaelekea vipi? Labda nimemgusa.
Ni kweli limenigusa
Limekugusa. Limetokea.
kwa sababu kuna mwanangu wa pili ameacha tu ghafla kufundisha. Sasa pale kijijini nilipata aibu sana, ikabidi niingie mwenyewe kuanza kuomba radhi kwa afisa elimu. Sasa amesema nisubiri barua ya uhamisho.
Unaona? Ghafla tu kaa baba. Ghafla tu mtoto. Yaani kuna mtoto wa mtu yani analima vibarua mahala kachaka. Mtoto wa nani? Wa mtu fulani. Fulani yupi? Yule ndo baba yake wa huyu. Sasa shida nini? Kujifanya mimi nimekuwa. Na sisi tunajifanya tumekuwa. Tunajifanya tuna uwezo wa kujitegemea. Peke yetu hatuwezi. Hilo naomba niwaambie. Nenda uendako. Bila Mungu usitegemee, utakwenda utagonga ukuta. Ndio maana ya wokovu. Na ukiwa ndani ya wokovu, jitahidi sana kuwa na hili neno. Tulio wengi tunapenda sana kutegemea akili zetu. Acha. Tulia. Unajua Mungu wetu sisi huwa hafi. Tofauti nao wanadamu. Wengine utasikia, mimi naenda kujitegemea, mali za baba za nini bwana? Hakifa itakuwaje? Sawa, wababa wa dunia wao wanakufa. Lakini unakwenda kujitegemea, unakwenda kwenye utafutaji, ni nani? Musa alisema peke yetu hatuendi. Alijua shughuli ya dunia. Hata wewe kuanzia leo ukisimama kwenye ile neno kwamba katika kazi za mikono yangu peke yangu siwezi kwenda bila Mungu wewe. Haleluya. Kiri hilo ndani mwako, weka agano kwamba peke yangu kwenye kazi za mikono ya kwangu siendi bila wewe. Utaona mafanikio popote pale utakapogusa, Utamuona Mungu akijidhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, kanisa limeshindwa kujidhihirisha ni kwa sababu tunahangaikia vitu ambavyo si kazi ya kwetu. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, watu wa mataifa. Kwani tunakuwa sawa na watu ambao unajua imani bwana. Imani ni kitu kibaya sana. Lakini ndio nguzo ya wokovu. Usipokuwa na imani usitegemee. Watu wanaangalia wanadamu, watanicheka. Wakucheke, baba yako yuko wapi? Kwa nini huna thamani kwa baba yako? Na wakati babako ni kila kitu. Watu wanakesha umaskini uondoke kwenye nyumba, we kwenu umaskini ulishaondoka na unataka urudi kwenu. Mstari wa 33 unasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haki. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haki. Nikiwa tunahangaika hatuna haki kwa baba. Ndio maana tunakimbia kimbia. Tunajifunza huu ujumbe. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Shida nini? Msimamizi wa huduma. Basi umeokoka.
Amina.
Si unamwamini Mungu wa mara?
Amina.
Shida nini?
Ndio naendelea kutafakari shida nini? Wapi nakosea?
Unapokosea ni hapa anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Amina.
Na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa. Haya mahitaji, haya tunayohangaikia. Kuna familia kweli maisha anayoyaishi, kumbe nyumbani kakosea. Haki ya sisi wa Afrika, mtu anakesha, anahangaika ili mtoto ale, ili mtoto asome. Na mtoto ana uwezo wa kwenda kukushtaki usipompeleka shule, na serikali inaingilia kati. Wanakuuliza ulimzaa wa nini? Ulizaa ili wakulelea kina nani? Tunasema kisa baba, mimi ni haki yangu. Mimi lazima unifanyie hili. Lazima nipeleke shule. Lazima ni haki yake kupelekwa wapi? Si umemzaa?
Shule. Amina.
Na wewe si ndiye babake? Kwa nini umpeleke mtoto shule? Sio wewe, mimi nanyosha tu. Na sisi wa Afrika au wa Tanzania tunakesha, tunaumiza akili na hilo. Jamii inashangaa, we, yaani mtoto hajapelekwa shule.
Siku hizi kashetani kameingilia kidogo kwenye familia zetu, tuache wakakue kue tu. Wenzetu wazungu walishavuka. Mzungu mtoto akitaka kwenda shule kwa pesa yake wanaandikiana. Mzee Mwepela anashangaa. Ni mkataba. Ukimaliza utakuja kurejesha. Lakini sisi ilikuwa ni haki. Umechakawe kwa kuuza numbwe. Likirudi na bia, we vipi bwana? Ndiko tunakomalizia nguvu zetu. Niwape siri watu wa Mungu. Wazungu wanaandikiana eti mtoto aliyemzaa kimaliza shule kwenye mishahara yako yote kila mwisho wa mwezi, kama makubaliano yetu ni asilimia fulani, kila mwisho wa mwezi lazima urejeshe. Serikali yetu imeanza kufanya hayo kama wazungu. Si baba una? Si umesoma kwa mkopo? Ukianza kazi? Eh? Kwa nini? Kwa baba ni haki. Eh? Bora hata mzee Mwepela ameenda hadi Spain ya huko. Alimsomesha kijana, hawakuandikiana, ila amemlipa, amepanda na ndege. Ulikaa muda gani?
Nilikaa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Amekaa kawa. Mimi siku moja nilienda kumchukua babangu kijijini miaka hiyo bwana. Akaja naye huko akaa anashangaa, hivi ndio wewe niliyokuzaa? Aliniangalia yule mzee. Aliniangalia. Hakunimaliza. Nikamwambia jamaa vipi? Akamwambia hivi na wewe umekuwa ndio wewe niliyokuzaa? Yaani kile kitendo cha kumtoa kijijini kuja mjini tayari nishalipa kidogo. Haleluya. Haleluya. Alisuzika kuliko ningekuwa chokola. Angeumia. Huyu niliyezaa ndo anafanya. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna kitu tumekikosa kwa Mungu wetu. Ndio maana hatubarikiwi. Ndio maana tunahangaika na kula tu. Huku kula unaoitwa kula huku. Kuvaa tunahangaika. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Haki yake ni kutembea kwenye misingi. Naweza kaa kweli umeokoka, lakini hiyo changamoto unayopitia ndani ya wokovu, kwa sababu huna haki. Kuna haki unaikosa. Kuna kanuni. Kuna watu wanacheleweshwa hapa kupewa kitu na Mungu, huku wanamuomba kila siku kwa sababu wamekosa upendo ndani. Watu ni wakali wakali, wana hasira hasira tu. Kuna watu wako hapa, kuna vitu vinachelewa, unachelewa kuvipata huku una uokovu, unaye huyu Mungu, lakini kuna haki una ya kupewa hicho kitu kwa sababu kuna tabia inayokusumbua, hasa hasira.
Jitafakari ulipo. Ndani ya huyu Baba amekutangazia haki. Usisumbukie mambo mengine, ule nini, unywe nini, uvae nini. Lakini ndani yake ili upate kuna haki. Ni haki gani? Unatembea kwenye misingi ya kwake. Sisi kijijini zamani hujashiriki kwenda shamba huli. Wewe mama, nitakaye kuona huyu jamaa ameshiriki kula hiki chakula leo hapa. Hapa tanoga. Lakini leo baba umefanya mwenyewe yote ya nyumbani. Mama umeshughulika mwenyewe. Toka limetoka asubuhi afu linakuja tu jioni. Daddy. Oh mama mnawahitaji? Bi mkubwa. Bi mkubwa vipi? Oh, hamna kitu hapo. Sasa bi mkubwa ndani unaambia kwani unaona ule nini? Ule mwanangu. Haki yako. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tukabarikiwe, ili kazi zetu za mikono au huduma za msingi za kijamii tuzipate bila jasho, tumpe nafasi kwanza nani? Mungu. Na ndani ya huyu Mungu tutembee kwenye maagizo yake. Musa alisema, bila wewe hatuendi. Bila wewe hatuendi. Bila wewe hatuendi. Hata kama umesoma, bila Mungu. Watu wa Mungu, chini ya jua, mbele yao wa mataifa hawa, bila Mungu, sawa, utakwenda lakini ufiki. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mungu anajua unataka kuvaa, anajua. Anajua leo lazima ule na wanao. Anajua wiki nzima lazima upate sadaka ukahubiri nini. Anajua watu wa Mungu, tembea kwenye maagizo. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki, amani na furaha. Wewe unaitaka amani ndani yako. Vipi? Nini umefanya kwa Mungu? Mungu amesema ili hazina yake uweze kushiriki ule mbaraka wa kujengewa nyumba, kununua gari, kwa bilionea, achilia moyo wako kwa ajili ya kuhubiri nini? Wewe hutaki, lakini unamwomba kila siku, unataka ujenge nyumba, ununue gari. Mbona ulimwambia mtume huyu kwamba kuna ufunuo? Ule ufunuo unatembea na kanuni. Na sisi wa Afrika hata wa Tanzania tubadilike. Tubadilike. Unajua wanajiulizaga siku zote, kwa nini leo hii haya yote tunayoyasoma humu yanaonekana kama ni ya kwetu sisi tu? Wazungu hayawahusu. Kwa nini? Kisakali, kwa nini? Wao sio wanadamu?
Na sisi ni wanadamu na wao ni wanadamu.
Wao. Kwa nini sisi tu kwenye hii Biblia kila kinachoongelewa ndio mapito yetu sisi? Kwa nini?
Ni kweli tulichelewa kumjua Mungu.
Tulichelewa kumjua Mungu. Wao wanamjua.
Bila shaka wamekwisha kumjua, ndio maana wenzetu wameshafika hatua ya mbali.
Mbona unaonekana wao ndio wanamtafuta wa kwetu tena?
Kama binadamu najua nao kuna mahali tayari wamekengeuka.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sisi shida nini? Ufahamu. Niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Sisi tunashindwa kuvuka kwa kupitia huyu Mungu au hili neno kwa sababu ya ufahamu wetu umeshikwa. Uelewa wetu umefanyaje?
Umeshikwa
Mtu ajui haki. Amekwambia bali utafuteni kwanza ufalme wa nani?
wake.
Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ni mkataba huu. Ingia. Amekwambia ili hazina iliyoachiliwa uweze kushiriki mbaraka wake wa kujengewa nyumba, kununua gari kwa bilionea, achilia moyo kwa ajili ya kuhubiri nini? Shida nini? Lakini bado mtu hajaelewa ule ujumbe, ila kila siku anakazana kumlalamikia nani? Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki. Niliwafundisha kwamba tunapojadili ufalme ni matokeo ya yule Mungu unayemtegemea katika huduma zako za kijamii, katika maisha yako, ana msaada gani? Ufalme sio ule tu huko wanakosema mbinguni. Ili ukae pamoja na huyu Kristo katika ufalme wake, umetembea kwenye kanuni na misingi ya kwake, una haki ya kuingia. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki, amani na furaha. Wewe unaitaka furaha kwenye ndoa wakati utembei kwenye misingi ya huyo Mungu unamtegemea, hiyo furaha utapata. Kumbukeni nimewaambia ufalme wa Mungu ni kuwa. Unapokuwa na furaha kwenye ndoa na amani, ni Mungu yupo. Huo ndio ufalme wa Mungu. Unajidhihirisha ndani mwako. Mungu anajifunua. Umeokoka wewe kila siku shida. Ndoa inakusumbua, una shida. Unakesha unaomba, yupo mmoja tu anayepoteza amani yako. Ndoa nyingi hazina amani, hazina matokeo. Mungu anashindwa kujidhihirisha. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki na amani na furaha. Ndio ufalme wa nani? Kumbukeni nishafundisha kwamba ufalme wa Mungu tunapoujadili ni pale tunapoona matokeo ya maombi yetu, ya Mungu wetu. Tunajibiwa nini? Bila Mungu hatuendi, lakini ndani yake fuata misingi ya haki na sheria ya kwake. Mungu anaposema mwezi anataka kukubariki, lazima akuagize na kupasa kufanya. Hilo naomba tuamke. Mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana nimefundisha sana kwamba lazima uwe mtulivu, uwe msikivu. Mungu anapotaka kukubariki lazima akuagize likupasalo kulifanya. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Watu wa Mungu, kula, kuvaa, uhitaji wote wa huduma za msingi za kijamii chini ya jua, Mungu wetu anajua, anafahamu kwamba tunastahili kuwa navyo. Lakini yeye anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hili neno ni la Mungu. Usipotembea kwenye hili neno, hakuna kitakachotokea. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki, amani na furaha. Tunda la Roho.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina.